بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا Muhammad وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. Tunaendelea insha Allah katika الفصل الثاني katika Hilyatu Talib al-Ilm. Sheikh Bakr Abu Zaid rahimahullahu ta'ala akielezea kaifiyatu talab wa maratibuhu, akielezea namna ya kutafuta ilmu na daraja zake. Na leo insha Allah subhanahu wa ta'ala tunaanzia katika maneno yake aliposema: فأمامك أمور لا بد من مراعاتها في كل فن تطلبه. قال: فأمامك أمور لا بد من مراعاتها في كل فن تطلبه، حفظ مختصر فيه، ضبطه على شيخ متقن، عدم الاشتغال بالمطولات وتفاريق المصنفات قبل الضبط والإتقان لأصله. Katika baadhi ya mambo ambayo talibul ilm anapaswa awe nayo, liyartaqiya fi talabihi lahu, ili apate kupanda katika kutafuta kwake ilmu, anasema Sheikh, fa amamaka umurun, basi hapa mbele yako kuna mambo, la budda min muraatiha, hakuna budi kuyachunga mambo hayo, fi kulli fannin tatlubuhu, katika kila fani ambayo unasoma. Fi kulli fannin tatlubuhu, ay fi kulli fannin tadrusuhu, katika kila fani ambayo unasoma, basi hunaka umurun, kuna baadhi ya mambo ambayo la budda min muraatiha, hakuna budi kuyachunga mambo hayo katika kila fani ambayo unasoma. Qala al-awwal, ya kwanza ni hifdhu mukhtasarin fihi, katika kila fani uhifadhi mukhtasar ndani ya fani hiyo. Hifdhu mukhtasarin fihi, kuhifadhi mukhtasar katika kila fani ambayo unaisoma. Wa an yakuna hadha almukhtasar, yani hadhi faida, an yakuna hadha almukhtasar jami'an limasailihi, an yakuna hadha almukhtasar jami'an limasailihi, iwe ile mukhtasar unayosoma katika hiyo fani imekusanya masail ya fani hiyo. Jami'an limasail masailihi, ni yenye kukusanya masail ya hiyo fani. Atakuja kutolea mifano na kadhalika nabaha alaiha Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen katika hizo mukhtasarat. Hadha al-amru al-awwal. Qala ath-thani dabtuhu ala shaykh mutqin, dabtuhu kudhibiti huo mukhtasar, yani kuna hifdhuhu hadha shay, wa shay athani dabtuhu, kudhibiti yani kusoma ule mukhtasar badala kuhifadhi, lakini kadhalika kuusoma ule mukhtasar, na dhabtu ibaratihi, yani wa dhabtuhu ay wa dhabt ibaratihi, na kudhibiti ibara za huo mukhtasar. Lakini kwa nani? Ala shaykhin mutqin, kwa shekhe mwenye itqani katika hiyo ilmu. Wa alaykum salam wa rahmatullah. Tayib, huna wasafa almuallim bithalathi sifatin, aliposema ala shaykhin mutqin wasafa almuallim bithalathi sifatin, amemsifu huyu mwalimu kwa sifa tatu. Yani wewe talibul ilm, baada ya kuhifadhi asli yako hiyo au mukhtasari wako huo, basi ukasome kwa shekhe mwenye sifa tatu. As-sifatu al-ula bulugh martabat ash-shuyukh, qala shaykh, qala bulugh martabat ash-shaykh. Kwanza yule mwalimu afikie martaba ya ash-shaykh, na tumetanguliza maelezo illa idha ta'adhar fayuntaqal ila talib ilmin mustafid, lakini asili mtu asome kwa man balagha martabata ash-shuyukh. Hadhihi as-sifa al-ula. As-sifa ath-thaniya, sifa ya pili ya al-muallim ambayo ameitaja Ibn Uthaymeen hapa, al-itqan. Qala shaykhin mutqin, an yakuna shaykhan mutqinan lil'ulum, an yakuna shaykhan mutqinan lil'ulum, au ni shekhe ambaye ana itqani katika ilmu, au ni shekhe ambaye ana itqani katika ilmu, yani kufanya vizuri katika ilmu. Athalith, sifa ya tatu, al-amana al-ilmiya. Sifa thalitha al-amana.
الصفة الثالثة الأمانة، إما في نفسه أو في علمه. الأمانة إما في نفسه أو في علمه، يعني الأمانة النفسي في نفسه أي أن يكون متدينا، أن يكون متدينا. Yule shekhe mwenyewe awe ni mtu wa dini, si kwamba ni shekhe tu ana ilmu lakini laysa mutadayinan. La, hadha laysa biamin, hadha laysa biamin. Na الأمانة في علمه أي ألا ينسب إلى نفسه ما لا يستحقه. كو الأمانة إما في نفسه أي بأن يكون متدينا، أو في علمه أي بأن لا ينسب إلى نفسه ما لا يستحقه. Asijinasibishie katika nafsi yake yale ambayo hayastahiq, yale ambayo yeye hayastahiqi mambo hayo. Kwa hiyo jambo la pili ambalo talibul ilm yanbaghi yuraiyahu, ni wajib kuliangalia jambo hilo, dhabtuhu ala shaykhin mutqin, ay dhabt ibarat dhalika almukhtasar, kudhibiti ibara ya yule mukhtasar ala shaykhin mutqin. الثالث عدم الاشتغال بالمطولات وتفاريق المصنفات متى؟ قبل الضبط والإتقان لأصله. عدم الاشتغال بالمطولات، usijishughulishe au kutojishughulisha na vitabu almutawalat, vitabu vikubwa, wa tafariq almusannafat, yani na vitabu mbalimbali katika musannafat. Mata? Qabla ad-dhabt wal-itqan li aslihi. Mathalan الأصل في علم الحديث رواية، علم الحديث رواية الأصل فيه أصلي mfano عمدة الأحكام au mfano الأربعون النووية. Kwa mtu kabla dhabtu hadha al-asl anasoma Sunan Ibn Majah. Hii ni khata, ni kosa, kwa sababu inshaghala bil mutawwalat kabla al-itqan min al-asl. Mtu Bulugh al-Marami haijui, lakini anaisoma madha? Anasoma al-Muntaqa, anasoma al-Muntaqa. Hadha ma yanbaghi. Qala adamu al-ishtighal bil mutawwalat, kutojishughulisha na vitabu vikubwa, wa tafariq al-musannafat, na musannafati mbalimbali kubwa, kabla ad-dhabt wal-itqan li aslihi. Kwa lazima mtu afanye dhabt na itqan ile asli ya mukhtasar. Qala alla tantaqil min mukhtasarin ar-rabi', jambo la nne, alla tantaqil min mukhtasarin ila akhar bila mujib, usihame kutoka mukhtasar kwenda mukhtasar mwingine. Yani hapa tunazungumzia unasoma fani moja, unasoma fani moja. Fala tantaqil min mukhtasarin ila mukhtasarin akhar, usihame kwamba ulikuwa unasoma Ajurumia ukahama ukaingia kwenye kitabu kingine ambacho kinafanana na Ajurumia, nacho ni mukhtasar, lakini la tantaqil min mukhtasarin ila mukhtasarin akhar bila madha, bila mujib, pasi na sababu ya msingi, bila mujib, pasi na sababu ya msingi. Lakini alintiqal min mukhtasarin ila mukhtasarin akhar bimujib, alintiqal tumesema kwamba uko katika mukhtasar, ukihama unaingia katika kitabu kikubwa zaidi ya ule mukhtasar. Lakini hapa tunazungumzia kwamba unasoma kitabu ambacho ni mukhtasar ila mukhtasarin mithlihi, ila mukhtasarin mithlihi, kuhamia katika mukhtasari mfano wake. Hadha haipasi idha kana bila mujib. Lakin idha kana alintiqal min mukhtasarin ila mukhtasarin akhar bimujib, ikiwa unahama kutoka katika mukhtasar kuelekea katika mukhtasar mwingine kwa jambo au sababu ya msingi. Sababu ya msingi kama vipi? Kama ikmal al-mukhtasar al-awwal, kama vile ikmal al-mukhtasar al-awwal wa akhdh al-fawaid min al-mukhtasar al-thani laysat mawjudatan fi al-mukhtasar al-awwal. Mathalan ulikuwa unasoma Jurumia, umeshamaliza, hadha mukhtasar, alafu kuna mutammima. Mutammima ni mukhtasar pia, mutammima ni mukhtasar. Kwa intaqalta min mukhtasar ila mukhtasarin akhar, lakin bimadha? Bimujib, kwa sababu za msingi. Sababu ya msingi ipi? Kwanza umemaliza Jurumia, hadha al-awwal, ikmal al-mukhtasar al-awwal, mukhtasar wa kwanza umemaliza. Lakini pia iktinasu al-fawaid laysat mawjudatan fi al-mukhtasar الثاني الأول, kwamba faida hazipo katika mukhtasar al-awwal, fahadha jaiz insha Allah subhanahu wa ta'ala. Qala la tantaqil min mukhtasarin ila mukhtasarin akhar bila mujib, yani tu umeamua kwamba usome vitabu vingi, Lakini ikiwa kuna mujib fahadha la ba'sa bihi. Qala fahadha min babi ad-dajr, yani hadha min asbab ad-dajr wat-ta'b. Kufanya kwako huko ni sababu ya mtu kupata tabu. Hadha min babi ad-dajr, ay hadha min asbab ad-dajr, ni katika sababu ya mtu kuchoka, kwa sababu ya kuchukia na wa mashakala dhalik. Alkhamis, jambo la tano, iktinasu alfawaid wa ad-dawabit al-ilmiya. Iktinasu alfawaid ay taqyiduha, ni kuqayyid fawaid. Iktinas alfawaid ay taqyiduha, kuzidhibiti faida ambazo anazitaja yule mudarris. Hivi sasa tuko katika marhala ya itqan inda shaykhin madha mutqin, dhabtuhu inda shaykhin mutqin. Katika unapaswa kuyafanya talib alilm wakati huo, iktinas alfawaid ay taqyid alfawaid, kuzidhibiti zile faida ambazo shekhe anazitaja. Wa aldawabit alilmiya, sio fawaid tu, wadawabit alilmiya, na dhawabit za kiilmu. Hata kama hapa na umetolea mfano, umesema hata kama fani unayosoma unasoma jambo ambalo shekhe amelitaja tu, halimo ndani na alaka na kile kitabu, lakini ile faida ile dhabit aliyoitaja basi wewe fanya idhibiti ile wadhawabit alilmiya. Wa sawa kana hadhihi aldawabit usuliyya, sawa sawa ilikuwa ni katika dhawabit za kiusul au dhawabit fiqhiyya au dhawabit aqadiyya. Mfano mnasoma tu kitabu cha aqida au cha lugha, yule mwalimu akataja faida, mathalan qaida, akataja hiyo ni dhabit, akataja alqawlu fi dhat kalqawlu fi madha fi sifat, hii ni dhabit. والضابط المراد بها هي القواعد التي ترجع إليها فروع المسائل. الضابط هي القواعد التي ترجع إليها فروع المسائل. مثلا أكسيما القول في الذات كالقول في الصفات، هي قاعدة ونتكوي ذبيت، ثم تبني عليها فروع المسائل. Maneno yetu tunayozungumza katika sifa ya Allah tabaraka wa taala, mfano maneno yetu ni mfano tunaozungumza katika dhati. Kama anna lillahi tabaraka wa taala dhatan la tushbihu dhawat, fakadhalika Allah tabaraka wa taala lahu sifatu la tushbih as-sifat. Lakini haya maneno tumeyapata wapi? Katika qaida, alqawlu fi dhat kalqawl fi sifat. Hiyo ni kaida ya kiakadia. Lakini pia kuna qawaid za kifiqhi kama vile kauli ya mafuqaha wanaposema fi'lu an-nabiy al-mujarrad la yadullu ala al-wujub. Mathalan, nasoma tu mambo ya fiqh au kitabu cha fiqh, kisha mwalimu akaja kulitaja hilo jambo, tukiwa udhibiti pamoja na uelewa kwamba fi'lu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-mujarrad la yadullu illa ala al-istihbab au la yadullu ala al-wujub. Yani kitendo cha bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume akifanya kitu basi kitu hicho kikiwa ni mujarrad, ay mujarrad an alqawl, hajasema amefanya, basi hiyo ni mustahab biijma'i alulama. Kwa mithli hadhihi aldawabit alilmiya, sawa kana dawabit alfiqhiyya au aqadiyya au hata dawabit lughawiyya, hata dawabit za kilugha una qayyid mwanafunzi, watabni alaiha masail kathira, watabni alaiha masail kathira. قال الخامس اقتناص الفوائد أي تقييد الفوائد والضوابط العلمية. لضوابط ذات علم، tumesema سواء كان ضوابط ماذا فقهية أو أصولية أو عقدية، بل حتى ولو لغوية، حتى كما ضوابط ذا لغة يكيرابو. السادس قال جمع النفس للطلب، kuikusanya nafsi yako katika kusoma, wataraqi fihi, na kupanda daraja, wataraqi fihi, na kupanda daraja katika hiyo ilmu. Qala walihtimam, kadhalika uwe na ihtimam, wataharruq, na ataharruq, na kuwaka, wataharruq, na kuwaka, litahsil walbulugh, yani an taj'ala kaanna nafsaka tahtariq, kufahamu kama nafsi yako inaungua kutokana na nashati utakaonayo. Wataharruq, na kuwaka, litahsil, kwa sababu ya kuhasil ilm, walbulugh ila ma fawqahu, na kufikia kile kilicho juu ya ilmu hiyo, hatta tafidha ila almutawalat, mpaka ufike katika vitabu vikubwa. Hatta tafidha ay hatta tasil, mpaka ufike ila almutawalat, katika vitabu vikubwa, bibasalatin muwathaqa. Tayib.
Kauli yake aliposema jam'u an-nafsi litalabi wataraqi fihi, huna dhakara al-muallif rahimahullahu ta'ala amrayn.
Kauli yake aliposema jamu nafsi litalabi wataraqi fihi, huna dhakara al-muallif ta'ala amrayn.
Muallif hapa ametaja mambo mawili, jam'u an-nafs litalab arada bidhalik wallahu a'lam, jam'u an-nafs fi thabat wathubuti fihi.
Muallif hapa ametaja mambo mawili: jamu nafs litalab arada bidhalik wallahu a'lam, jamu nafs thabat thubuti fihi.
Jam'u an-nafs fi talab, kuikusanya nafsi yako, ay la tushattitaha, usishattit nafsi yako, kuikusanya nafsi yako fi madha?
Jamu nafs litalab, kusanya nafsi yako, ay la tushattitaha, usishatit nafsi yako, kusanya nafsi yako fi madha?
Fi thabat wathubut fi talab al-ilm.
Thabat thubut talab al-ilm.
Kwanza uikusanye nafsi yako katika kuthibiti katika kusoma ilmu ya kisheria, hilo la kwanza.
Kusanya nafsi yako thibiti kusoma ilmu ya hilo la kwanza.
Wataraqi
Wataraqi
fihi ay jam'u an-nafs fi al-izdiyad min al-ilm.
nafs fi al-izdiyad min al-ilm.
Kuna mambo mawili, kuna jambo la kwanza jam'u an-nafs fi athabat, uikusanye nafsi yako uthibiti katika ilmu.
Kuna mambo mawili. Jambo la kwanza jamu nafs fi thabat, kuikusanya nafsi yako katika jambo la pili pia uikusanya nafsi yako fi madha?
Jambo la pili pia uikusanye nafsi yako fi madha? Fi al-izdiyad, fi at-taraqi, fi al-izdiyad fi al-ilm.
Izdiyad, taraqi, izdiyad fi al-ilm.
Qala jam'u an-nafs lit-talab, hadha an-naw' al-awwal, hii نوع ya kwanza nayo ni jam'u an-nafs fi athabat wa-thubut fi talab al-ilm, uikusanye nafsi yako ili uweze kuthibiti katika kusoma.
Qala jamu an-nafs hadha an-naw' al-awwal, ya kwanza nayo ni jamu an-nafs thabat thubut fi talab al-ilm, kusanya nafsi yako ili uweze kudhibiti kusoma.
Jambo la pili, pamoja kwamba umethibiti katika kusoma, lakini wataraqi fihi ay jam'u an-nafs fi al-izdiyad wataraqi fi talab al-ilm.
Jambo la pili, pamoja kwamba umethibiti katika kusoma, lakini wataraqi ay jamu an-nafs fi al-izdiyad wataraqi fi talab al-ilm.
Usitosheke na kwamba kila siku uko hapo hapo ambako ulipo, la bal tartaqi.
Usitosheke kwamba kila siku hapo ambako la bal tartaqi.
Na aliposema katika maneno yake hatta tafidha ila al-mutawwalat, tumesema tafidh ay tasil, hatta tasila ila al-mutawwalat bibasala ay biquwwatin wa shaja'a muwathaqa.
Na aliposema maneno yake hatta tafidha ila mutawwalat, ay tasil, tasila ila mutawwalat bisala ay shajaa muwaffaqa, bisala ay biquwwatin shajaa, uwe na nguvu, muwaffaqa, ambayo ay ma'muna, quwwatin shaja'atin ma'muna, kwa nguvu shujaa wenye Maana yake ni kwamba ukitaka kukimbilia hali bado hujadhibiti hapa vitabu vikubwa, hautoingia bibasala, ingia bibasala, laisa indaka quwwa, hauna nguvu tayari.
Bibasala ay biquwwatin wa shaja'a, uwe na nguvu, muwathaqa ambayo inaaminika, ay ma'muna, biquwwatin wa shaja'atin ma'muna, kwa nguvu na ushujaa wenye kuaminika. Maana yake ni kwamba ukitaka kukimbilia tu katika ilmu ili hali bado hujajidhibiti hapa chini, ukaingia katika vitabu vikubwa, hautoingia bibasala, hautoingia bibasala, laisa indaka quwwa, hauna nguvu. Lakini tayari ndio maana tunaona baadhi ya watu yatadhabdhabun, mtu mudhabdhab anafanya kwamba anasoma katika Al-Mughni, lakini pia huyo huyo hajafanya itqani hata al-arba'un an-nawawiyya.
Baadhi ya watu yatadhabdhabun, mudhabdhab, anafanya kwamba anasoma katika Al-Mughni, pia huyo huyo hajafanya itqani hata al-arba'un an-nawawiyya.
Fahadha yushattit nafsahu, hadha yushattit nafsahu.
Fahadha yushattit nafsahu, hadha yushattit nafsahu.
Kwa hiyo albasala almuwathaqa, basala inapatikana بالتحصيل والتدرج، بالتحصيل والتدرج.
Basala almuwaffaqa, basala inapatikana بالتحصيل والتدرج، التحصيل والتدرج.
Qala rahimahullah, anaendelea kusema Allah tabaraka wa taala amrehemu, wakana min ra'i, ndio
Qala rahimahullah, anaendelea Allah tabaraka wa taala amrehemu. Wakana min rai, ndio
qala wakana min ra'i Ibn al-Malik rahimahullah ta'ala, na ilikuwa katika rai ya Ibn al-Malik, Ibn al-Maliki rahimahullah ta'ala, alla yukhlit at-talibu fi at-ta'lim baina ilmayn, alla yukhlita at-talibu fi at-ta'lim baina ilmayn, kwamba rai yake ilikuwa mwanafunzi wakati anasoma asichanganye baina ilmu mbili, wa an yuqaddima ta'lim al-arabiyyata wash-shi'ra wal-hisab, na atangulize kusoma lugha ya Kiarabu, kadhalika wash-shi'r na mashairi, wal-hisab na mahesabu na hesabu.
qala wakana min rai Ibn al-Malik rahimahullah ta'ala, katika rai ya Ibn al-Maliki rahimahullah ta'ala, alla yukhliqa at-talibu ta'lim baina ilmayn, alla yukhliqa at-talibu ta'lim baina ilmayn, rai yake ilikuwa mwanafunzi wakati anasoma asichanganye baina ilmu mbili, wa an yuqaddima ta'lim al-arabiyyata wal-shi'ra wal-hisab, na atangulize kusoma lugha ya Kiarabu, kadhalika wash-shi'r na mashairi, wal-hisab na mahesabu na hesabu.
Thumma yantaqil minhu ila al-Qur'an, kisha baada ya kusoma hayo ndo aende kusoma Qur'ani.
Thumma yantaqil minhu al-Quran, baada ya kusoma hayo aende kusoma Qur'an.
Maneno haya ya Ibn al-Maliki ameyataja al-musannif rahimahullahu ta'ala hapa, wala'allahu arada amrayn, pengine yeye alikusudia katika maneno haya mambo mawili.
Maneno haya ya Maliki ametaja ta'ala hapa, wala'allahu arada amrayn, pengine yeye alikusudia haya mambo mawili.
Muallif Sheikh Bakr Abu Zaid rahimahullahu ta'ala dhakara hadha al-kalam wa arada amrayn, amekusudia mambo mawili.
Muallif Abu Zaid rahimahullah ta'ala ذكر هذا الكلام arada amrayn, amekusudia mambo mawili.
Jambo la kwanza, wallahu a'lam, arada ar-radd ala Ibn al-Maliki, arada ar-radd, amekusudia kumraddi na kumkosoa Ibn al-Maliki rahimahullahu ta'ala.
Jambo la kwanza, wallahu arada ar-radd ala al-Maliki, arada ar-radd, amekusudia kumradi na kumkosoa Maliki rahimahullah ta'ala.
Limadha?
Limadha?
Itakuja maelezo kwamba ametaja maneno Ibn Khaldun, qala lakin ta'aqabahu Ibn Khaldun.
Maelezo kwamba ametaja maneno qala ta'aqabahu Ibn Khaldun, haya unapoona sehemu Maliki kwamba yako sahihi.
Yani maneno haya, ewe mwanafunzi, utakapoyaona sehemu ya Ibn al-Maliki usione kwamba yako sahihi. Na wajhu
Na wajhu
ar-radd aliposema wa an yuqaddima ta'lim al-arabiyyata wash-shi'ra wal-hisab.
ar-radd sema wa an yuqaddima al-arabiyyata wal-shi'ra wal-hisab.
Inakuwaje mtu mwanafunzi Muislamu badala ya kutanguliza kusoma Qur'ani wama yajibu alayhi yuqaddim madha?
Inakuwaje mtu mwanafunzi Muislamu badala ya kutanguliza Qur'ani yuqaddim madha?
Ulum arabiyya, atanguliza ilmu za Kiarabu.
Arabia,
Fahadha ghalatun wa khata, kauli ni ghalat na ni khata.
hadha ghalat wa khata, ghalat khata.
Wa arada almuallif rahimahullah ta'ala ar-radd ala hadha al-kalam, Hadha almaana alawwal, هذا السبب الأول.
Wa arada al-muallif ar-radd hadha al-kalam, هذا المعنى الأول، هذا السبب الأول.
السبب الثاني أنه أراد عدم تشويش نفسية طالب العلم، أنه أراد عدم تشويش نفسية طالب العلم.
السبب الثاني أراد عدم تشويش طالب العلم، أراد عدم تشويش نفسية طالب العلم.
Amekusudia kwa maneno haya talib alilm asishawishike, nafsi yake isiwe ni nafsun mushawasha.
Maneno haya talib العلم asishawishike, nafsi yake si nafsi mushawasha.
Limadha?
Limadha?
Haya ameyataja pale aliposema alla yukhlita at-talib baina fi at-ta'lim baina ilmain.
Haya ameyataja aliposema alla yukhlita talib baina ilmain.
Alafu tutaona chini huko Bakr Abu Zaid rahimahullahu ta'ala anasema yote hayo yanafanywa daf'an litashwish, daf'an litashwish, kwa sababu ya kuondosha tashwish.
Tutaona chini Bakr Abu Zaid rahimahullah ta'ala haya yanafanywa daf'an tashwish, daf'an kuondosha.
Kwa maneno haya ya Ibn al-Maliki yana usawab na yana ghalat wa khata.
Maneno haya ya Malik yana sawab na yana ghalat wa khata.
Ama ghalat wa khata aliposema an yuqaddima ta'lim al-arabiyyata wash-shi'ra wal-hisab, hadha khata.
Ama ghalat wa khata aliposema an yuqaddima al-arabiyyata hadha khata.
Na aliposema an yukhlita alla yukhlita at-talib fi at-ta'lim baina ilmain, hadha Sheikh Bakr Abu Zaid yarahu sawaban wallahu a'lam.
Na aliposema alla yukhlita at-talib ilmain, hadha Sheikh Bakr sawab wallahu a'lam.
طيب، قال ثم ينتقل منه إلى القرآن.
قال ثم ينتقل منه إلى القرآن،
كيش ينتقل منه؟ أي من هذا العلم.
هذا العلم ما هو العلم؟
ما هو العلم؟ العربية والشعر والحساب.
العربية والحساب، ينتقل منه إلى القرآن، anaenda kusoma Qur'an.
ينتقل منه إلى القرآن، anaenda kusoma Qur'an. Anasema Sheikh Bakr Abu Zaid, lakin taaqabahu Ibn Khaldun, taaqabahu ay khata'ahu, lakin taaqabahu ay khata'ahu Ibn Khaldun.
Anasema Sheikh Bakr, lakin taaqabahu Ibn Khaldun, taaqabahu khata'ahu, lakin taaqabahu khata'ahu Ibn Khaldun.
Ibn Khaldun alimkosoa Ibn al-Maliki, alimkosoa Ibn al-Maliki katika maneno haya.
Khaldun alimkosoa Ibn al-Maliki, alimkosoa Ibn al-Maliki وهذا ما أراده Abu Zaid.
Kwa hadha ma aradahu Sheikh Bakr Abu Zaid. Sheikh Bakr Abu Zaid ameikusudia maana hii kwamba maneno yake haya sio sawabu.
Bakr Abu Zaid maana hii kwamba maneno yake haya sio sawabu.
Amemkosoa vipi? Bi anna al-awaid la tusaid ala hadha, kwamba ada za watu haziendani.
Amemkosoa vipi? Al-awaid la ala hadha, kwamba ada za watu haziendani, tamasha al-awaid, ada za wanachuoni wale waliosoma, la tusaid ay la tamasha ala hadha, haiendani yako ambayo ewe Ibn al-Malik.
La tusaid ay la tatamasha. Bi anna al-awaid, kwamba ada za wanawachuoni wale waliosoma, la tusaid ay la tatamasha ala hadha, haiendani na hii kauli yako ambayo umeisema ewe Ibn al-Maliki. Vipi? Qala wa anna al-muqaddam huwa dirasatu al-Qur'an al-Karim, kinachotangulizwa kwanza ni kusoma Qur'ani tukufu, si kama alivyosema Ibn al-Maliki an yuqaddim ta'lima madha al-arabiyyata wash-shi'ra wal-hisab.
Qala wa anna al-muqaddam huwa dirasatu al-Quran al-Karim, kwanza kusoma Qur'ani, alivyosema madha al-arabiyata wal-hisab.
Qala wa anna al-muqaddam, kwamba kinachotangulizwa huwa dirasatu al-Qur'ani al-Karim wa hifdhuhu, kusoma Qur'ani takatifu na hifdhi yake, yani kusoma maana tafsir, wafahamu gharibihi, na kufahamu gharibu al-Qur'an wa hifdhuhu, na kuhifadhi Qur'ani.
Qala wa anna al-muqaddam, huwa dirasatu al-Quran wa hifdhuhu, kusoma Qur'ani takatifu hifdhi yake, kusoma tafsir, fahamu gharibi, fahamu al-Quran wa hifdhuhu, kuhifadhi Qur'ani.
Qala li anna alwalad ma dama fi alhijr, kwa sababu mtoto muda wa kuwa ni mdogo yuko katika malezi, maadama fi alhijr, bado katika marhala ya kwamba analelewa, yanqadu lilhukm, mara nyingi huwa anafuata hukumu anayoelekezwa na mlezi wake.
Qala li anna alwalad ma dama fi al-hijr, kwa sababu muda wa kuwa ni mdogo katika malezi, maadama fi al-hijr, bado katika marhala ya kwamba analelewa, yanqadu lilhukm, mara nyingi anafuata anayoelekezwa na mlezi wake, yanqadu lilhukm, mara nyingi anafuata yale maelezo ya yule mlezi wake.
Yanqadu lilhukm, mara nyingi anafuata yale maelezo na maelekezi ya yule mlezi wake. Qala fa idha tajawaza albulugh, fa idha tajawaza albulugh, basi anapovuka marhala ya bulugh, su'uba jabruh, ni sa'ab kumlea vizuri mtoto.
Qala fa idha tajawaza albulugh, tajawaza albulugh, basi anapovuka marhala ya bulugh, su'uba jabru, ni sa'ab kumlea vizuri, su'uba jabru, yas'ub hadha alwalad,
Su'uba jabruh, yas'ub jabru hadha alwalad, na inakuwa ni saabu kumlea huyu mtoto na kumweka sawasawa katika kuanza kuhifadhi Qur'ani.
ni sa'ab kumlea huyu mtoto sawa sawa katika Qur'an.
Anakusudia Ibn Khaldun rahimahullahu ta'ala kwamba tukisema kwa kauli ya Ibn al-Maliki kwamba ayuqaddima ta'lim al-arabiyya wash-shi'r wal-hisab, elimu hizi zinaweza zikachukua muda ila an yablugh, mpaka kufikia wakati wa bulugh, kisha tumrejeshe katika tahfidh al-Qur'an, hadha yas'ubu jabruh, ni saabu kuja kumrejesha katika Qur'an.
Anakusudia Ibn Khaldun ta'ala kwamba kauli ya Ibn al-Maliki kwamba al-arabiyya wal-hisab, zinaweza zikachukua muda ila an yablugh, wakati wa bulugh, katika Qur'an hadha yas'ubu jabru, sa'ab katika Qur'an.
Tumeelewa nasikia?
Tumeelewana sio?
Qala wa amma al-khaltu baina al-ilmain, amma al-khaltu fi at-ta'lim baina ilmain fa akthar, ama kuchanganya katika kusoma baina ya elimu mbili au zaidi ya elimu mbili, yani almuradu biilmain huna fannain, baina ya fani mbili, baina ya fani mbili.
Qala wa al-khalq baina al-ilmain, amma al-khalq fi at-ta'lim baina ilmain fa akthar, ama kuchanganya katika baina ya elimu mbili au zaidi ya elimu mbili, yani almurad ilmain huna fannain, baina ya fani mbili, baina ya fani mbili.
Fahadha yakhtalifu biikhtilafi almutaallimina fi alfahmi wan nashat, hilo linatofautiana kwa kutofautiana wale wenye kusoma katika kufahamu na nashati waliokuwa nayo, sababu Allah tabaraka wa taala amewatofautisha watu katika fahamu.
Fahadha yakhtalifu mutaallimina fahmi wan nashat, hilo tofautiana wale wenye kusoma fahamu waliokuwa nayo. Allah tabaraka wa taala amewatofautisha watu katika fahamu.
Kuna wengine mashaallah fahamu zao ni qawi, na kuna wengine fahamu zao ni dhaifu.
Kuna wengine mashaallah fahamu zao ni qawi na kuna wengine fahamu zao ni dhaifu.
Idhan hatuwezi tukasema qaida am kwamba la takhlit baina ilmain, usichanganye baina ilmu mbili kwa watu wote na matalaba wote, la.
Idhan hatuwezi tukasema qaida am kwamba la takhlit baina ilmain, baina ilmu wote, la.
Fahadha yakhtalif baina shakhsin wa shakhsin akhar, hii inatofautiana baina ya mtu na mtu na mtu mwingine,
Hadha yakhtalif baina shakhsin akhar, hii inatofautiana baina ya mtu na mtu na mwingine.
kutofautiana katika mambo mawili, fil fahmi wan nashat, katika fahamu na nashat.
Tofautiana katika mambo mawili, fahmi wan nashat, fahamu na nashat.
Mtu inawezekana akawa na fahamu nzuri lakini kaslani, lakini mtu inawezekana akawa na fahamu nzito lakini nashit.
Inawezekana akawa na fahamu nzuri lakini kaslani, inawezekana akawa na fahamu nzito lakini nashit.
Faman jamaa amrain, atakayekusanya mambo mawili, faqad utiya khairan kathira, alfahm wa madha wan-nashat. Lakini Sheikh Ibn Uthaymeen alayhi rahmatullah hapa ametoa tanbih, hapa ametoa tanbih katika neno lake nashat, akasema fahdhar nashat albad'i fi at-ta'allum, fahdhar nashat albad'i fi at-ta'allum fa innahu bimanzilati as-safar yabda thumma yanqati'. Lakini nashat inayokusudiwa hapa sio nashatu albad'i fi al-ilm, nashati ya kuanza kusoma, sababu wakati mtu unaanza unakuwa na mshtuko na unaona kwamba umepoteza muda, unaona kwamba una nashati na nguvu. Ihdhar hadha an-nashat, jitahadhari na nashati hiyo, nashatu albad'i fi at-ta'allum, nashati ya mwanzo. Yani sio kwamba una nashati istimrariyan, lakini ndio kwanza unaanza kusoma, ndio kwanza. Hadha yusamma bimanzilati safar, yabda thumma yanqati. Kwa usiadaiki na nashati ya mwanzo wakati wa kusoma, inayokusudiwa ni nashati istimraria, nashati madha istimraria. Kwa unaweza ukachukua ilmu zaidi ya moja utakapokuwa na nashat, lakini nashati gani? Isije ni nashat ibtidaa fi at-taallum, nashati ya kuanza, sababu nashati hiyo kila mtu anakuwa nayo, lakini yankati, mbele inakuja kukatika, wayakunu dhihnuka mushattatan, wayakunu dhihnuka mushattatan. Kuna watu anaweza akakujia kwamba mimi na uwezo wa kuhifadhi karatasi tatu katika Qur'ani kwa siku. Hadha nashatu albadi la mahala. Na akiendelea hivyo inawezekana siku za mwisho ikaja kumsumbua katika madha, ikaja kumsumbua katika murajaa wa mashakala dhalik. Fala taghtar bihadha an-nashat. Kwa almuradu bin nashat huna an-nashat al-istimrari, mtu ambaye ana nashati ya uendelevu, kwamba yuko mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, na nashati yake iko pale pale. Hadha huwa al-matlub. Tuko pamoja? Qala wa kana min ahli al-ilmi naam, kabla hadha, kabla ya hii waliposema kwamba al-khaltu baina ilmaini fa akthar, almuradu huna madha? Adam tashwish dhihni at-talib, adam tashwish dhihni at-talib ni kuto kushawish kichwa cha mwanafunzi. Sawa sawa amesoma fani mbili katika wakati mmoja, au hata amesoma fani moja katika kitabu zaidi ya kimoja. Wakati mwingine unaweza kuwa unasoma, mfano unasoma tauhid, unasoma na usul na aqida. Kwa mujibu wa maneno haya, fala tukhallit baina hadhihi alfunun, usichanganye baina ya fani hizi, kwa sababu ndio khaltu baina ilmain. Lakini tumesema hadha yakhtalifu madha biikhtilafi madha an-nashat wa alfahm. Lakini pia wakati mwingine usifahamu kuchanganya tu baina ya fani mbili, la, inawezekana ikawa unasoma fani moja watushattit dhihnak, kama an taqra fannan wahidan fi kutubin mukhtalifa. Unasoma hiyo nahau, lakini unasoma katika Jurumia, unasoma katika Qatru Nada, hiyo nahau hiyo hiyo nahau, unasoma Qatru Nada, unasoma Alfia ibn Malik, hiyo hiyo nahau. Hadha tushattit. Kwa almurad huna adam madha tashwish dhihni talib, sawa fi ilmain au fi ilmin wahid min iddat kutub, sawa katika ilmu mbili au ilmu moja, lakini katika vitabu tofauti. Qala wa kana min ahli alilmi man yudarrisu alfiqha alhanbali, kulikuwa na baadhi ya ahli alilm wanasomesha fiqhi hanbali fi Zadi almustaqni' lilmubtadi'in, Zadi almustaqni' kwa wale wanaoanza, walmuqni' liman ba'dahum, na almuqni' kwa wale ambao washakuwa na marhala, sio mubtadi'in tena, lakini lilkhilaf almadhhabi, inataja khilafu ya madhhab, yani khilaf almadhhabi, yani khilaf fi madhhab alhanbali. Ndani ya madhhab alhanbali kuna khilaf. Kwa almuqni' inazungumzia lilkhilaf laysa baina almadhahib, la, lilkhilaf baina almadhhab nafsihi, madhhabu ile ile yenyewe ya Ahmad ibn Hanbal. Thumma almughni lilkhilaf alali, yani alkhilaf alali ay alkhilaf baina madhhab alhanbali wa baina almadhahib alukhra. Kisha anasomesha almughni. Thumma wala yasmah litabaqati alula, na wala alikuwa aruhusu, wala yasmah, na wala huyo shekhe alikuwa aruhusu litabaqati alula, kwa wanafunzi wa tabaka ya kwanza, an tajlisa fi darsi athaniya, ay fi darsi atabaqat athaniya. Watu ambao wanasoma lilmubtadiin hawakai katika tabaka ya pili, wala wale ambao wanasoma almuqni' hawakai katika tabaka ya tatu. Madha daf'an litashwish, kwa sababu ya kuondosha kushawish, madha tashwish dhihni at-talib, kwa sababu ya kuishawish dhihni ya yule talib al-ilm.
Kwa muradi min hadha alkalam ma taqaddam, muradi wa maneno haya ni yale ambayo yametangulia. Wallahu tabaraka wa taala a'la wa a'lam. Lakini faida akhira aliposema Ibn al-Maliki wa an yuqaddima ta'lim al-arabiyya wa shi'ra wal hisab, kuna fakra mbili. Fakra ya kwanza an yuqaddima ta'lim al-arabiyya, hadha kad yakunu fihi wajhu sawab, inawezekana mtu akatanguliza kusoma lugha ya Kiarabu kabla ya kusoma Qur'ani, kusoma asili ya lugha ya Kiarabu kabla ya kusoma Qur'an. Liman hadha? Liman laysa biarabi, qala Ibn Uthaymeen, hadha liman laysa arabiyan, kwa mtu ambaye sio Mwarabu na hawezi kufahamu Qur'ani isipokuwa lazima asome Kiarabu, hadha la ba'sa bihi, kad yakunu sawab. Lakin ash-shi'r wal hisab, mambo ya shi'r wal hisab, fahadha la wajha lahu bisawabihi, hakuna hali yoyote atakayofanya hili liwe sawabu. Ya kwanza ayuqaddima ta'lim al-arabiyya kad yakunu lahu wajhu sawab, inaweza kuwa na wajhu wa sawabu kwa nani? Lakini kwa man laysa bil arabi, kwa yule ambaye, ndio maana kule tunasomeshana al-qaida, mtu ambaye kwanza kabisa anasoma Qur'an anasoma al-qaida, ndio qaida al-Baghdadiyya, ni kwa ajili ya tahsin, au kule kwetu Zanzibar wanasema i'rab, anasomeshwa i'rab ili apate kuingia katika kusoma Qur'an. Man laysa bil arabi kad yakun lahu wajhun sawab, inawezekana wajhu huo ikawa ni sawab, lakin an yuqaddima ta'lim ash-shi'r wal hisab fahadha ghalat wa khata غير مقبول بحال من الأحوال. والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، جزاكم الله خيرا.